Kama Sheikh Kishki na kama mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano ya Afrika ya Qur'ani tukufu, nimerudi tena kuambia jamani, tuko serious. Lengo letu kusaidia jamii ya Kitanzania pasina kuangalia dini wala itikadi wala rangi wala kabila. Katika suala hili la kijamii, suala la kusaidia kina mama wajawazito, Uislamu unatuambia hatupaswi kuangalia dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, njoeni tena katika kituo hiki cha SMV. Al-Hikma Foundation imetoa ofa kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito, gharama zao za kujifungua chini ya usimamizi wa madaktari bingwa akina mama wenzao, basi Al-Hikma ndiyo tumesema tunabeba. Ningelipenda niwakumbushe mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu 2022, kwa niaba ya taasisi Al-Hikma Foundation ndani ya uwanja wa Mkapa katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, nilisimama kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kutangaza hadharani kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kupitia mashindano haya ya 22 tumependa kutoa huduma ya kijamii kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito na gharama zao za kujifungua Al-Hikma Foundation tutazibeba kwa 100%. Na tukachagua SMV Health Center ndiyo kituo ambacho tumekielekeza wajawazito 100 wa Kitanzania wenye hali duni wasiomudu gharama za kujifungua waje katika SMV Health Center. Kwa nini tumechagua SMV Health Center? Tumechagua SMV kwa sababu ni kituo cha afya kinachodili na akina mama na watoto. Hii maana yake mjamzito akija hapa kujifungua, moja kwa moja atakutana na madaktari, wauguzi, wakunga ambao ni akina mama wenzao.
Kama ambavyo Shekhe ametoka kuzungumza, kwanza tumshukuru sana kwa maneno yake mazuri ya kutupa faraja. Lakini niseme tu kwamba masharti au vigezo ambavyo tumeviweka ni vya kibinadamu katika kujaribu tu kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tuka control yupi ambaye anayeweza kuja kuhudumiwa, kwa sababu tunajua ukiweka vitu ambavyo havina control mechanism mara nyingi sana huwa wanaweza wakaingia wale ambao hata sio. Kwa hiyo tukaamua kuweka hivi vigezo. Ni vigezo ambavyo ni rahisi sana. Cha kwanza ambacho ni kikubwa ni either huyu mwanamke ambaye atakayekuja kwanza awe ni mjamzito, lakini baada ya kuwa mjamzito awe ni maskini au fukara, yani kwa maana asiyejiweza au asiyekuwa na uwezo. Lakini kitu kingine ni mwanamke ambaye atakuja na barua kutoka kwa kiongozi wake maeneo anakoishi. Tuna prefer sana mtu aje na barua either ya imam au ya serikali ya mtaa wake, ikimuonyesha, ikimthibitisha kama kweli huyu mtu ana uhitaji na anaweza kapata hii huduma ambayo inatolewa sasa hivi. Lakini pia kigezo kingine ni kwamba huyu mwanamke tunahitaji mwanamke aliye katika ndoa. Tunafahamu ndoa zipo za aina nyingi, kuna ndoa ya kiserikali, kuna ndoa za msikitini, kuna ndoa za kanisani. Zote hizi zinakubalika. As far as utakuwa uko katika ndoa, tunakuruhusu. Hatuhitaji kuja mwanamke ambaye hayumo katika ndoa. Kwa estimation tulizozifanya sisi, mtu akifanyiwa operation moja kwa hii program, akifanyiwa operation moja anakuwa amechukua huduma za kina mama watatu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tuwahudumie kina mama wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji tupate wanawake ambao wanakuja kujifungua kwa kawaida. Lakini iwapo huyu mama ambaye tayari anajulikana anajifungua kawaida Akawa wakati wa kujifungua kwake, wakati akiwa na uchungu, akapata kitu kinaitwa kwa mfano ile obstructed labor, yani akapata ugumu katika kujifungua, na madaktari wakamchunguza wakaona kwamba huyu hawezi kujifungua kwa kawaida, yani inampasa kufanyiwa operation, huyu ataingizwa kwenye operation. Kwa hiyo kama ni mama ambaye alikuwa anajulikana zamani anajifungua kawaida, lakini alipokuja hospitalini ikagundulika kwamba ni lazima afanyiwe operation, huyu atafanyiwa operation hapa hapa kwetu. Kwa hiyo hivi ni vigezo vichache ambavyo tumeviweka na tunawakaribisha sana watu waweze kuja, akina mama ambao ni wajawazito. Ni vigezo ambavyo vinawezekana kabisa mtu kuvifikia iwapo mtu huyu atakuwa na nia. Kwa hiyo kwa uchache kabisa niseme hayo. Tumeyapa jina la Dar es Salaam Women Charity Walk ambayo tunataraji yafanyike tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 katika viwanja vya Green Park Oyster Bay, ambavyo ni maarufu kwa kwamba ni viwanja vya farasi. Matembezi ambayo pia yatapita katika daraja la Tanzanite Bridge kuelekea mpaka katika roundabout ya Aga Khan, kuzunguka kuja katika Selander Bridge na pita mpaka St. Peters, kuingia mpaka Coco Beach na kurudi katika viwanja vya farasi. Kwa hiyo ni matembezi ambayo ni akina mama pekee. Watembeaji ni akina mama na ni akina mama wote, yani wawe ambao ni Waislamu na wasio kuwa Waislamu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kuweza kushiriki. Lakini malengo, makusudio ya kuwepo kwa haya matembezi, kwanza ni katika kutimiza miaka 10 ya kuwepo wa SMV Health Center, lakini pia ni katika kutafuta pesa za kuweza kutanua huduma zetu kama SMV. Kama ambavyo waandishi wa habari imepita na kuangalia, hili jengo ni jengo la ghorofa 4, lakini maeneo ambayo yameweza kutumika ni ghorofa ya kwanza mpaka ya pili peke yake. Kwa hiyo kuna ghorofa ya tatu na ghorofa ya 4 ambayo haijaguswa kabisa. Kwa hiyo tunataka kutanua huduma zetu kufikia katika level ya hospitali. Sasa hivi tupo katika level ya kituo cha afya. Kwa hiyo tunahitaji kutoka katika level ya kituo cha afya kuja katika level ya hospitali. Kwa hiyo tunahitaji wananchi waweze kuchangia, waweze kushiriki katika matembezi haya ili tuweze kufanikisha hii azma yetu. Na katika kuchangia haya tunasema kwamba mwanamke ambaye atakayeweza kuchangia kutembea umbali wa kilomita 5, huyu tunamwambia atachangia shilingi 25,000. Yule ambaye atakayokuwa na uwezo wa kutembea kilomita 10 anaweza akachangia shilingi 30,000, hata ziada ya hapo. Lakini kuna wale ambao watakahitaji kutembea kama VIP, hawa tunawaambia wanaweza kalipia shilingi 150,000. Lakini katika haya tunakaribisha sana makampuni, watu, mataasisi ya kutoa udhamini katika maeneo tofauti tofauti ili kuchangia huu mfuko ambao tunautafuta wa kuweza kupata vifaa vya kuingiza katika kituo chetu hiki cha SMV. Kwa hiyo zinatoka mabango, tunatoa mabango mengi sasa hivi. Ukiangalia kuna posters nyingi zinatoka ambazo zinaonyesha namna gani ya kujisajili. Kwa hiyo tunaomba watu wawe hadhiri, waweze kuangalia katika mitandao mingi ya kijamii au kulipia sehemu tofauti tofauti. Tunaweza tukalipia Selcom, tunaweza tukalipia kwa simu zetu za kawaida na ni rahisi kabisa. Kwa hiyo ukipata kile kiposta inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kujisajili. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, haya ni matembezi ambayo tumeandaa kwa ajili ya kina mama kuja kushiriki nasi katika kuendeleza hizi kheri hapa duniani. Shukrani.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.